La kwanza ambalo nalizungumzia, tumechoka kudhalilishwa. Nikizungumzia udhalilishaji na sababu na nina ushahidi. Lilitokea tukio moja hapa mtaani, yule dada alidate na mume wa mtu. Baada ya kudate na mume wa mtu, siku hiyo ikatokezea asubuhi, yule mdada anatoka akacheka na jirani, anamwambia jirani, sio yeye, he, ndo umeoa hujatualika harusi. Kilichotokezea, yule dada alianza kumcheka, haha, kwa mume gani na wewe kibamia.
Hao ni baadhi ya wakazi wa Kwarara walipokutana na KTV na kuanza kutoa malalamiko yao juu ya mpangaji mwenzao Biraya na kutaka ahamishwe kutokana na vitendo vya kuwatapeli wenziwe pamoja na kuwadhalilisha kwa mvua za matusi. Na kila unayemwona hapo anatembea na arabi ya kumkamata Biraya.
Kwa sababu anatutukana bila ya makosa nyumbani kwetu, anatutia aibu na watoto wetu. Umeona matusi kama anavyosema wenzangu, matusi, na wengine hatuwezi kugombana naye. Kwa hiyo tumechoka, mulitizame na hilo kukaa naye, nataka hame aondoke.
Yeye anapenda sisi kutuzalilisha, sio wanawake wenzie. Yeye hapa mtaani kote yeye ni mzuri, sisi wote ni wabaya. Lakini sina, yani sioni ambacho alichokuwa nacho. Nguo akitaka kutoka apige hodi kule kijumba, ni azimeni, sijui ni azimeni. Sasa yeye anachotambia anatambia kitu gani? Yani anatuzalisha matusi ya ndani. Mimi nakwambia kiufupi, mpaka yeye na watoto wote unawaona walikuwa hawajui matusi, lakini mtoto mdogo anajua, sijui mume fulani, sijui ana kibamia, sijui mume wa huyu, sijui ana kitu gani. Si kiufupi, yani tumechoka huyu mwanamke, yani anatuzalisha sana.
Mwanamke sisi katushinda. Huyu mwanamke ana kesi nyingi za kutukana watu, za wizi, za kutapeli watu.
Kadeti na mume wa mtu, kamaliza, wamekwaruzana, anamtolea siri zake za ndani. Kwanza hii ni kashfa kwetu sisi wanawake. Huyo ni wa mwanzo. Wa pili naye ilitokezea kadeti naye hivyo hivyo, kamaliza, imetokezea siku kakwaruzana na mtu, kaanza kusema mume humsafishi. Kwa hiyo kwanza hii ni aibu la kwanza. La pili, huyu msichana ana hulka moja ya ajabu ambayo kwa mwanamke hatakiwi kuwa nayo. Anakuja kwako kiustaarabu, anakuomba kitu kama ni chakula ama ni hivi, akimaliza anatoka anaenda kukuelezea ila mbaya. Kwa mfano, atakuja atakuazima nguo, ni azime nguo. Ukisha kumpa ile nguo, akirudi anaenda kukuenezea uovu kwa jamii, basi yule kaja vo kanikopa, kaniazima, kanifanya hivi, kanifanya hivi, kitu ambacho si kitu kizuri.
Na hawa ni baadhi ya majirani wanamdai Biraya, wanaelezea hali inavyokuwa pale tu wanapoenda kumdai pesa zao.
Namdai zaidi ya 350,000. Lakini ukimwendea anakutukana, anakwambia mimi sijui unidai, sijui ni na nini. Yani kashfa, yani tumechoka. Kama mna uwezo tusaidieni huyu mwanamke ahame, tumechoka.
Yule mama kwa kweli mwizi, tapeli. Mimi nilikuwa sijajua kama yule mwanamke jambazi. Chanifahamu kumbe jambazi. Yule mama alitoka na watoto wake wakaja kuniambia wana vitu vya ndani wanauza. Sawa eh? Akaja dukani kwangu akanambia nina vitu nauza. Kwanza walikuja watoto wake wakaja wakaniuzia henga ya TV na chanja ya viatu. Wakaja kuniambia na freezer tunauza. Nikaambia freezer silitaki mpaka aje nani? Mama yenu. Akatoka yule bibi akaja kwa heshima zote na taazima. Malalamikaji kawaida yake kusikitika, kama ukimwona kama gachozi anataka kuibie. Ukimwona kama kumchukua akasikitika, basi anataka kukuibia. Akanilalamikia, manake wanangu na mimi mjane, cha kuwapa sina na watoto kwa kubwa, itakuja kuwa aibu, sijui hivi, sitaki wawe wizi, sijui nini, kwa hiyo naruhusu wauze vitu vyao vya ndani. Nikamwambia nimekubali, henga wameniletea na nimenina mpaka leo sijasikia kesi. Lakini freezer niligoma. Akanambia freezer langu. Shanifahamu eh? Unauza kiasi gani? Nauza 150,000. Lakini utanipa ulichokuwa nacho kwa sababu nauguliwa na mgonjwa sijui maana yote tele. Akanambia si unajua tena ukitaka kuchukua mtu ukitaka kumuibia. Yule mama mie mwenzangu shoga yangu si kama kaja na jini kichwani au kaja na dawa kwenye mkono, shoga yangu weye. Nilivuta tu handbag. Nikazitoa 80,000 nikamkabidhi. Kumkabidhi 80,000 na kula sijui sina kula, akakumba masambusa kabati zima. Kachukua sambusa sijui vitu gani vyote viliokuwepo kabeba. Hivi tutakuja kukatia na kwenye pesa zilobakia, sawa? Kuna siku akanipigia simu jioni. Anti, kesho njoo chukue pesa zako jioni. Chanielewa eh?
Nikatoka bibi wewe jioni siku ya pili tena jioni roho ikawa inanisuta kama niende kama siende. Nikatoka saa 1 nikaja. Nilipokuja chole hivi kakaa kitako, kumbe ndo kwanza namaliza kugombana na watu. Mimi sina taarifa ile. Kakaa mwenyewe kajikunja na watoto wake. Vipi Raiani, poa, mzima mzima. Vipi? Unasemaje? Kama nimekuja kusikiza ule mzigo. Mzigo gani? Kwanza nataka kukwambia ushike adabu yako. Sina mzigo na leo nataka nikuoneshe kama mie hapa mtaani Raya au Raiani. Chaole ama akanyanyuka, shoga yangu nilimkunuta. Maana sikuficha. Nilimkunuta vizuri sana kwa sababu Mungu alinipa nguvu mpaka nyingine za ziada. Akaanza kunitangazia napigana na shetani kichwani. Nikamwambia shetani akili yangu. Nimejua vipi vya kukukunja. Kwa hiyo nilimpiga na maliza kumpiga, defender imemzungurukia na kuja kumchukua. Chanifahamu eh? Tukakaa kenda kakaa kule siku kama siku 3, siku 4 akanipigia simu. Njoo chukue pesa yako alfajiri, njoo chukue pesa yako nipata nusu. Umepata kiasi gani? Nipata 40,000, mpe Msomali. Msomali hawapo. Kumbe yule mama akakodi topsi ya kuja kupigana na mimi. Nikachukua boda, tukafika njiani, mimi nikashuka, akaenda boda boda. Kufika boda boda akamwambia alikuwa anamtaka yeye tuje tupigane. Kwa hiyo pale Kabugi. Jioni yake nikaja nikamchukua na defender nikaenda nikampeleka Madema.
Nilieka aliniambia anauza bati na nondo. Umenifahamu? Kumbe yule bibi ni tapeli. Kwa hiyo mimi nikamwambia mume wangu kama na shoga yangu anauza bati na nondo, akanipa hela 20,000. Yule bibi alikuwa tayari napoa ile pesa na yeye yupo. Katika ile pesa kumpa akanambia Maruzi, yeke hizi pesa utanipa baadaye. Mimi alikuja ifi yangu. Kwa hiyo nikatoka nikaenda mshindikize ifi yangu. Kumshindikiza ifi yangu yeye nilimwacha ndani. Umenifahamu? Kurudi ile hela tayari haipo, kaichukua yeye. Nikamwambia nipe hela yangu, hela umechukua wewe. Akaniambia sijachukua mimi hela. Nikamwambia umechukua. Mimi sijachukua pesa Maru, Mungu shahidi. Nikamwambia sasa ile pesa uliniambia unauza nondo na bati, na ile pesa nimekupa ya nondo. Sasa leo haipo, kaichukua nani wakati tumo ndani peke yetu? Akaniambia kachukua mtoto wako. Wakati mtoto wangu ana miaka 4 ni mdogo tu. Katoka narudi mimi, yule mwanangu anakuja na pipi mbili. Nikamuuliza ile kakupa nani? Akaniambia kanipa halo, yani kampa yeye Rayani, kampa mwanangu pesa. Cha mwanangu nikampiga, nikamwambia nataka unipe pesa ziko wapi? Akaniambia mimi sijachukua pesa. Hujachukua pesa? Sijachukua pesa. Cha msingi akaja watoto wake yeye Rayani. Nikawaambia mmepoteza pesa 20,000, Ruka chukua. Akaniambia Ruha hajachukua pesa. Hata majirani wakaniambia Ruha hawezi kuchukua pesa 20,000. Pesa itakuwa kila mtu akaniambia pesa Marusi mpige mtoto itakuwa kachukua yeye. Nikasema siwezi kumhukumu yeye, kwanza nifuatilie. Nikatoka nikafuatilia, hata dada nilofuatilia ni huyu hapa. Nikaenda kumuuliza yule bibi ana bati na nondo, na akanambia kiukweli kwani humjui tabia yake? Nikamwambia mimi simjui tabia yake. Akanambia basi kama humjui tabia yake, alikuwa kweli ana bati na nondo, lakini zile bati sina uhakika kama anazo au hana. Siku hiyo akaja mtoto wake wa mwanzo akanieleza mama hana bati wala hana nondo. Hana bati hana nondo, na mimi pesa tayari nimechukua, na akanambia nondo atanipa, na pesa nilimwacha ndani peke yake, na mtoto wangu ananiambia pesa yeye hajachukua. Na hawezi kuchukua pesa kwa sababu ile shimia hachukui, ni mdogo tu. Kumfuatilia inabidi nifanye uchunguzi, sikumwambia. Ile bibi ile hela 20,000 siku ya pili yake ilikuja nguo za mitumba, alinunua ndani mwangu, zile nguo zilikuwa zinauzwa 35,000. Akatoa 20,000, ambayo 20 yangu ambayo alinichukulia kama jana. Mwenye mtumba akanambia zile nguo mama naomba zikamate wewe kwa sababu wewe mimi nakuamini, huyu mimi simuamini. Kwa zile nguo za mtumba nikawa nazo mimi ndani mwangu. Kwa hiyo nikachunguza, baada ya kupata uthibitisho zile pesa kaziiba yeye. Akaja hapa akanambia maana mimi huniamini, umenifuatilia, unataka ujue kama mimi mwizi au si mwizi. Nikamwambia ni kweli, kwa sababu ile pesa sio yangu, pesa mume wangu. Na mume wangu anahitaji ile pesa yake nimrejeshee, na mimi pesa sina. Kwa hiyo ile bibi akakasirika, kwa nini mimi nimjue kama yeye mwizi au si mwizi? Alinitukana sana. Kubwa nikamwambia mimi sipendi zogo kwa sababu hapa mimi mtaani kila siku utakuwa mtu mazogo, sipendi. Yule bibi akaondoka. Kuondoka akarejeshia vitu vyangu alikuwa navyo. Akaondoka akanambia nataka nguo zangu nimpe, ambazo zile nguo tayari ana deni 15,000. Nikamwambia mimi jinsi ulivyonitukana na pesa nilikuachia ndani wewe, na uhakika nimepata wewe ni tapeli, ni mwizi. Pesa nguo si pesa sikupi, nguo sikupi. Nikatoka nguo nikaziuza, kuziuza nikarejesha hela yangu 15,000 nikarejeshia wenye mitumba. Tangu nilivyouza vitu vile, yule mama anakuja kunitukana matusi ya nguoni kila siku. Mimi anakuja, Mungu shahidi, sinyanyui mdomo wangu hata siku moja, kwa sababu mimi ni mke wa mtu, najiheshimu na mume wangu hapendi nigombane. Umenifahamu? Najifungia ndani, naingia ndani. Cha msingi anakuja na wanawe wavuta bangi, anasema ninamuogopa kwa sababu mimi simjibu.
KTV ilikutana na Biraya ambaye anaishi na watoto watatu wa kiume wawili ambao ndio inasemekana walinzi wake na wa kike mmoja, na kusema kuwa
Si sahihi, yani ni uongo, kwa sababu sio kwamba wananidai, ni kwamba tunadaiana. Wao wanakuwa wananikopa mimi na mimi vile vile nawakopa, kwa hiyo tunakuwa tunadaiana. Yani kama huyo mmoja, huyo Salma huyo alinipa, alikuwa anahitaji friji, akaniambia nimkope friji.
Kwa hiyo akaleta hela shilingi 60,000 za friji, akaniambia kwamba nataka friji. Mara ya kwanza akashushwa mafriji, yule bibi nikamwambia mafriji tayari. Tukaenda mpaka kwenye mafriji, tukaenda kuangalia. Kuangalia yule bibi akasema kwamba friji lile la kufunua lile moja kwa moja halitaki, anataka lile la milango miwili. Yale akasema kwamba ni mabovu. Kwa hiyo badala ya hapo yakaletwa mafriji mara ya pili, nikamfuata nikamwambia mafriji tayari yashashushwa. Baada ya kwenda yule bibi ikabidi friji halina gesi fresh. Nikamwambia alichukue tu gesi si tatizo. Kwa hiyo yule bibi akalikataa lile friji. Mara ya tatu ndo hakushushwa mafriji hayo ambayo anahitaji. Kwa hiyo ikawa shilingi 60,000 niko nayo mimi. Tukakaa siku hiyo yule bibi akaniambia tucheze upatu, na ni kawaida yake kutapeli, yani mambo kama hayo kucheza upatu, kuingia na watu kwenye patu kutapeli. Kwa hiyo akaniambia tucheze upatu kila siku 10,000, watu wawili tu, kwa mwezi mmoja itakuwa 300,000. Kwa hiyo anachukua mtu mmoja na mwezi wa pili anachukua mtu mwingine. Kwa hiyo tukaanza upatu kwa muda wa siku tatu. Siku ya nne akanifuata akaniambia, Rayani, upatu siwezi kwa sababu mume wangu hayupo, kasafiri. Nikamwambia sasa itakuwaje hela zangu? Akaniambia hizi pesa tutakatiziana katika freezer. Kwa hiyo zikabakia 30,000 katika 60,000. 30,000 iliyobakia ile juzi nikawa nakopesha vitambaa mimi vasari. Kwa hiyo akachukua vitambaa viwili, kila kitambaa kimoja shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo ikabakia 10,000. 10,000 hiyo iliyobakia akachukua gunia la kukanyagia shilingi 8,000. Kushanifahamu? Kwa hiyo ikabakia 2,000. Sasa nashangaa kwa nini anasema mimi ananidai wakati naye namdai, tunadaiana. Kuna huyo mmoja huyo Mama Ru huyo ambaye pia namdai. Nimemkopesha waya wangu wa fitting nyumba mzima. Ushanifahamu eh? Pia nimekachukua nguo za mwanangu, yani nilienda kwake nikachukua nguo za mitumba. Kuna mkaka tu alikuwa anakopesha nguo za mitumba nikachukua za 35,000, kwa hiyo nikatoa 20,000. Ikawa bado 15,000, nikamwambia azuie kule mpaka nitakapompa zile pesa ndo anipe nguo zangu. Kwa hiyo zile nguo kazuia.
Na kuhusu ugomvi, majirani wao ndio wanamfuata na kuanza kumtukana.
Ugomvi ambao unatokea, mimi hapa nimeolewa tu. Ushanifahamu eh? Na baada ya kuachika hapa ni kwamba yule bwana ambaye alikuwa mume wangu wameungana na hawa majirani. Ushanifahamu? Na alokuwa mke wake nadhani pia naweza nikahisi. Ili wanataka mimi wanihamishe humu, kwa nini nimeachwa huu mwaka mmoja na miezi miwili bado naendelea kuishi katika hii nyumba, wakati mimi serikali ndio ilioniamuru niishi humu mpaka nitakapolipwa pesa zangu, kwa sababu mwanamume namdai na namdai hela ambazo ni nyingi, na nimepoteza nguvu zangu, pesa zangu nyingi kutengeza ndani. Kwa hiyo ni lazima nipe haki yangu ndipo niondoke. Na yeye ndo alonishtaki, bali mimi sikushindwa kesi, yeye ndo kashindwa.
Tulipata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu na aliyekuwa mume wa Biraya Mkubwa Ali Mohamed na kaka wa Biraya Faridi Ali Rubea ili kuthibitisha ni kweli anasingiziwa kama anavyosema au la. Majibu yao yalikuwa hivi.
Labda sasa anasema kuwa wewe unashirikiana, labda ndio unawashawishi majirani kuleta ugomvi na kwenda kumtukana nyumbani kwake, na hilo nalo sasa unalizungumziaje?
Kwanza dadangu, naanzaje kuwashawishi watu 15, 7, 8, 15 wote wanisapoti mimi? Yaani haingia akilini kwamba mimi nitaweza kwenda kuwashawishi. Mimi kwanza kama utauliza wao na mimi tuna miezi kipindi gani hatujaonana, hao watu wanaweza kuambia hata miezi mitatu, minne, mitano, au mwingine mpaka mwaka unakaribia kujiona. Unanifahamu? Kwa sababu mimi yeye anachokifanya anashindwa kuweza kuishi na watu. Hajui na jinsi ya kuishi na watu. Unapokosa sifa kama hizo za kujua huyu ni vipi, huyu nani na huyu kwako ni nani, ni tatizo. Yeye kwake mkubwa mdogo, matusi, jeuri, mafedheha, atakuwa hawezi kuishi na mtu yote. Sasa wao wamechoka kutokana na matendo yake. Mimi siwezi kumshawishi mtu yote kwamba muondoe, kwa sababu kama mimi kutoka kuondoa, mimi naweza kutumia nguvu muda wote nikamtoa kwangu, kwa sababu hiyo nyumba hatukujenga pamoja, nimejenga mimi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huyo nimemuoa, nimeishi naye miaka miwili, nyumba nimehamia hapo nimetoka 2004 dadangu, mimi nimemuoa 2015 huyo. Kwa hiyo wala kwangu mimi si tatizo, kwa sababu kama nataka kushawishi, sina haja kushawishi watu. Of course, mimi mwenyewe tu nikijipanga naweza kuja kumfanyia nguvu nikamtoa, wala si tatizo. Lakini sitaki kufanya hivyo kwa sababu nishamuona mtu mwenyewe hana nia njema. Anachokitafuta ni kutafuta hapo sehemu kuingiza kwenye tatizo yoyote ya kupata kipato, isipokuwa yeye kazi yake kama unasema la utapeli ya kutapeli tapeli watu maisha ile patane tu yani hapo.
Malalamiko ambayo tumepewa kuhusiana na dada yako, labda unaweza ukatuelezea ni kweli ana matatizo kama hayo umeshawahi kuyasikia kuwa ni mgomvi, mjuba na anapeleka watoto wake wakapiga watu wengine?
Hilo nimelisikia kwa sababu mimi sipo Unguja kifupi, ushanifahamu. Mimi sipo Unguja, mimi niko Pemba kwa sasa. Elewa, nimeletewa malalamiko hayo na nikafuatilia vizuri na nikawa mpaka nafikiri nawapigia simu mpaka askari kama kuna tatizo kama hilo basi aekwe ndani na vile vile sheria ifuate mkondo wake, ushanifahamu, sababu yeye ni mwanamke na kama ana mambo ya wizi ameiba tuseme, maybe itakiwa serikali ichukue mkondo wake. Ila anachoshangaa kitu kimoja kwamba akipelekwa kituoni kuna bibi mmoja anaitwa Biudi, anaenda akimtoa toa kila siku kituoni, wakati yeye hahusiki na familia yetu sisi. Ushanifahamu? Kwa kweli ni mdogo wangu mimi, lakini mimi mwenyewe binafsi ameshanishinda kwa sababu ametumia meseji za matusi nyingi. Ushanifahamu? Ametudhalilisha sana. Ushanifahamu eh? Ananidhalilisha si mimi tu, hadi mama yetu mzazi, lakini mama ni mama, yeye mwenyewe bado anamvumilia hivyo hivyo.
Wananchi hao hadi sasa wamechoka, kwani kila hatua wamezunguka, lakini wanasema hawaoni bibi huyo akichukuliwa hatua.
Hapa tunapozungumza hatujui kituo gani labda tumshtaki yeye. Fuoni ana kesi, Kijitoupele ana kesi, Kwerekwe ana kesi, Madema ana kesi, Mazizini ana kesi, Mwera ana kesi.
Na mtukanifu. Akatoa kauli OCD, mwekeni ndani. Yule mwanamke akaenda pale mashine ya maji akaekwa ndani, akachukuliwa akapelekwa. Kupelekwa, kumbe yule mama anatembea na mkuu wa kituo, akatolewa. Umenifahamu eh? Kutolewa pale mimi nikafuatilia nikajua Rayani hakuwekwa ndani kwa siku ile alitolewa, na kati OCD alisema apelekwe aekwe ndani. Si siku moja wala si siku mbili. Nikapiga nikarudi tena Mazizini, Mazizini nikapa ripoti kama ule mtu yuko nje hakuwekwa ndani. Atukatoka asubuhi mimi na mkubwa. Shafahamu, tukaenda mpaka Kwerekwe, akaenda chukuliwa Rayani, akapelekwa ndani, akapelekwa Madema ili kwatiwa ndani, akome kuja kunifanya, akatua fimbo ili kuja nini, kuja kunizalisha kila siku kwa matusi. Yule mama alivyomaliza kutolewa, umenifahamu, akasema nimetiwa upupu.
Kituo cha polisi bibi wewe kwa msimamo haraka haraka, mimi alinipigia simu hasa akaniambia kama kituo cha polisi anawagea watu wakubwa, anawagea TV ya Chogo. Upo? Na wakubwa nikawaambia. Upo? Na wakubwa nikawapelekea ujumbe huo. Nikamwambia wote wakubwa niwafahamu walionitajia, nikamwambia kama nyinyi mnakula TV ya Chogo, sio uwezo wa TV hatuna, sawa? Kwa hiyo tumempeleka polisi lakini hakijaeleweka. Kwa sababu polisi wanatambuana naye. Mimi nataka changu. Chanifahamu, nataka changu na simuachi, kama ni haki yangu simuachi, popote nitakapokwenda nalia haki yangu.
Juma Kasim Chande ni sheha wa shehia ya Kijitoupele, naye analizungumziaje tatizo hili?
Nimeshatoa barua kadhaa za kumchukulia dhamana Rayani au Amaraya, hilo nakiri, lakini ndo kesi inakuwa haziji kwangu, zinakuwa zinatoka maeneo. Kesi za wanawake zinakuwa ngumu, sababu huyu atasema hili, huyu atasema hili, na hasa kwamba hamko pamoja. Kwa hivyo kila mmoja atasema la upande wake, kwamba wewe unaonewa, lakini ukienda na hawa huku unasema unatukana wewe, unasema unatukana wewe, unapigwa mawe wewe. Kwa hivyo kitu kama hicho.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona mtaa huu umesheheni watu ni wakiwa wanadai kuwa Bi Rayani ama Bibi Raya ahame mtaa huu kutokana na tabia zake za udhalilishaji dhidi ya wanawake wenzao.
Umesikiliza pande zote kwa upande wa Biraya pamoja na wanawake ambao wanamlalamikia Biraya kuwa anawatukana. Unadhani kati ya pande hizo mbili nani sasa ni mkosa au nani alaumiwe kati ya hao? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.